Guys, hii ni video yenye imetetemesha dunia mzima. So I can see better bitter Kenyans reacting on this video. Watu wanasema, "Oh Kanyari, you are not supposed to be holding a Sky hivyo. Sahii amekuwa mtu mkubwa mpaka ni amemea matiti." Yani wanasema this is not, yani afai kufanya hivyo. Sijui nyinyi mnaona aje? Eh? Maoni yenu ni gani?
The captain ordered everyone out of their vehicles. Time to run. What?
Na ukumbuke hapo nyuma kulikuwa na video yenye ilikuwa imetrend sana.
Venye alikuwa anaambiwa apewe nini?
Hiyo video ilikuwa imetrend sana ya Prophet Kanyari akishikashika Sky matiti. Ah, sorry, eish. Akishikashika Sky mimba. So watu wakasema maybe alikuwa na confirm kama kuna mtu amempea mimba. Aish, we. So watu wamekuwa bitter, wamesema Kanyari hata hafai kukaa na hawa watoto, he might be end up doing that thing, eh? Na without further ado, allow me to read some comments for you tuone Wakenya wanareactia hii video aje. Hmm? Acha niandike mnakulana, si ndio? Sky anachukianga hizi tabia, sijawahi ona Tash akishika Sky. Mimi sina ubaya, but bwanangu hawezi shika my daughter hivyo. Huyu mubaba ni kama anatamani kukula mtoto wake. Sky is not comfortable kabisa, ashaboeka. If mother does the same, it will be called mother's love. Mbona amvutanishe hivyo? The vibe is a bit off and uncomfortable. Looks like father's playfulness, but the facial expression speaks more deeply. Mimi kuamini pastor labda apige picha na Yesu. Hiyo comment unatafuta andika, lakini Kanyari anapenda Sky. Ingekuwa ni Tash amemshika hivyo, Kanyari saa hii angekuwa analia TikTok, watoto wake hawako safe. You can even see she's not comfortable. Ai, lakini Sky asikiangi poa wakiwa pamoja vile ameenda akiwa amejam. Mbona anamshika hivyo hata kama ni baba? Ni vile sina lawyer, otherwise ningesema wanakulana. Hawa wana date pia ama nauliza tu. Bora si Tash anakashika hivyo. Saa hii Wakenya wangekuwa maandamano. They are safe with Tash. Did I just hear daddy uko aje? Huyu lazima anakulwa. We lakini Wakenya, he? Huyu analaana, anaweza mchafua mtoto wake. Mkiamua kuandika hiyo comment tunataka mniite. Hata kama ni bond ya dad and child, kuna age limit. Anyway, sina lawyer. Huyu mzee amebao, si ndio? If Betty was not married to Tash, these children would be in grave danger. If Danny and Sky were to stay away from Tash, you will see for yourself. Kanyari anaweza fanyia hawa watoto maajabu. Najua mtasema mimi ni maskini, ni umaskini. Najua mtasema mimi maskini amekuwa mkubwa tako lote yaye. Hi? Wewe mzee, acha kushika msichana wako hivyo. It's called pure fatherly love. Let's be careful with the men of God. What the hell is that? Baba Sky, kindly, msichana akifika kubalege, kuvunja ungo, pre-adolescent, adolescent, young adult, please keep boundaries.
Sijui mbona akili yangu huwa inanidanganya. Is Kanyari brother single? I'm just asking on behalf of Sheila Price. So why all don't know that when they enter teenage, they start hating their parents, right? Wahi imeenda. Mnakulana, soma haraka ni delete. Kwani stepdad helping daughter put on socks? Sky is not comfortable. She's just respecting Kanyari not to feel bad, but she don't like it. Kwa hiyo mtu asicheze na mtoto wake. Wakenya nyinyi hamtaona mbinguni. Kanyari unataka kufanya replacement na mtoto wa Betty Bayo? Mbona Tash hafanyangi hizi vitu Kanyari anafanya? I've never seen Sky akiwa uncomfortable around Tash. Maybe anaona Betty kwa body ya Sky. Honestly, mimi hata my dad doesn't and has never touched me evil. As a mom, I don't approve. Pastor, nitakusupport mpaka Tash akupea hawa watoto roho safi. Deep down anaboeka na kushikwa hivyo, hata Kanyari asha notice. Alafu mtasema Tash, Tash na Tash anajiheshimu. Hadi huyu Sky anapenda kushikwa, kwani haezi ambia babake aache? Sasa amegrow. Huyu 310 atakula huyu mtoto wake. Na by the way tunawaonea 18. Kanyari ako na mood swing. Wacha kushika mtoto hivyo ghasia. Huyo ni mtoto wake ama huwa wanakulana na yeye? Ni swali tu. Sky is not happy and she's irritated. Guess that's why she loves Daddy Tash. Ni sawa tu. Huyu atakuja kugonga. The girl seems to be uncomfortable, my view though. Aye, is this right, guys? I didn't know father and daughter who bond like this is too close, man. Najua, guys, najua haiwahusu lakini Mbona sioni hiyo comment? Hata kama ni mzazi, hapana. Hapo ni wapi father daughter moment? Nime kuuliza tu how old is Sky juu hiyo bust jo. Kanyari tunakuonea 18. Mimi sina lawyer kabisa. Babangu hawezi nikaribia hivi, naweka sura ya kazi, ananiheshimu sana. Hii nayo imezidi. Umaskini inafanya uone Kanyari ako na tabia mbaya. Si mnaona Sky hafurahii pia? Ama si mtoto wake. Huyu ameamua kukula hadi vifaranga. Huyu Kanyari ndio maana anaitwa baba sio dad. Shida iko tunafikiria ni vibaya mtoi kuenjoy na babake, tutazoea hawa cause wanajua sio vibaya. This is not the right time at all. I'm a mom to daughters and I can't accept this at all. I only trust myself with my girls. Akiona haka katoto. Wakati nikiwa 13 years hata sikuwa najua mimi ni msichana ama kijana. Siku moja atakuja kuinama aombe. Mtanisupport kotini kweli? Anashika mtoi wake kama bibi. Huyu mwanaume hana adabu. Hiyo Josh, hiyo ndo shida ya kushikashika milaya eti unawaombea. Sahi unashika mtoto aje? Mbona anakafuta surely? Mi siwezi comment. Aha. Mnakulana nyinyi, si ndio?
Unagongewa na si mlango. Tash is typing and deleting. Ama Kanyari na Betty hawajui huyu mtoto alizaliwa lini. Hakuna cha baba na daughter hapo. Hii vitu tofauti, sisi sio wa kanisa. Hamna noma, mtu hula mali yake. Babangu hata kumkaribia ni shida, na kuna mwingine huku wanashikana kwa simu yangu na msichana wake, wala it is end time. Wacha tu watoto wakae na Tash. Aki Mungu preserve all moms, kuacha watoto sio rahisi. Amekula wanakondoo, so ameona ukule mwana wake. Kuna wale wanaona hii ni sawa na pia kuna wale wanaona hii si sawa. Wenye wanaona ni sawa, nyote mnafaa viboko. Wacha niseme, kuna baba alipea mtoto wake mimba, jibu ni Mr. Kanyari, please continue doing good things for your kids. People will never stop criticizing. Sky was staying with Betty and Tash, and she is very close to Tash, even more than to her biological father. With the time, they become used to each other and build a strong bond. My 10-year-old girl wako hivi na babake na sioni shida yoyote. Mnakulana nyinyi. Tumefika. She is very uncomfortable. But kama hii kushikashika huyu msichana kwa kamera iko hivi, what about out of camera? Mko sure huyu mtoto ako 13? Na feel uncomfortable waki. Huyu mtoto akae mbali na hili lijibaba. This is wrong by all means. Sasa mbona amshike hivyo, sijapenda. Rest in peace Betty Bayo. Huyu Kanyari anaweza. So guys, what do you think about it? Because I can see a lot of people ni wenye wamekasirika. Eh? Mlisema Sky yako how old years? Huyu si anaweza hata mtoto wake. Huyu atakula huyu mtoi. Huyu mtoto azae na mpe rungu. Sky ni kama huwa amedipiwa kwa mkebe ya mafuta. Her face is always shiny. So guys, allow me to end this video here and let me know what you think about it. She may look uncomfortable, but the recording would not have been done if it was that bad.